Nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunga. Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunga.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya wananchi kuweza kumpigia Ruto mayowe. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Wakenya wameonekana kuweza kumpigia mayowe wakimuita muongo na muongo zaidi, huku wananchi wakionekana kuweza kujawa na hasira, ambapo alikuwa anajaribu kuongelesha vijana na kuweza kuambia kana kwamba ametenga mambo mengi ya wananchi, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunga.
Ukikumbuka vizuri hivi juzi wakati ambapo alikuwa kwao, basi wananchi walionekana kuweza kukasirika na kuweza kumuacha ambapo alikuwa anaendelea kutoa hotuba. Wananchi walionekana kuweza kutoka kwenye uwanja ule. Kumbuka kwenye video hii ambapo wananchi walionekana kuweza kujiondoa basi alipokuwa anaongea, ikionyesha wazi wananchi huenda basi wanataka wafanyiwe ile kazi ambayo waliweza kuahidiwa, ila si kila saa kuambiwa maneno maneno. Basi ni jambo lilijionyesha wazi hata upande mwingine ambapo akina Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah na Rais Ruto ambapo walikuwa wanajibishana kwa wananchi. Basi pia hapa hali ile ile iliweza kujionyesha ambapo wananchi walionekana kuweza kuanza kupiga mayowe ama makelele na kuweza kusema uongo uongo, jambo ambalo limejitokeza mara mingi, ambapo hata wadogo wa Rais Ruto wanapoenda kuongea wanaonekana kuweza kufumba ama kuweza kutumaniwa na wananchi ama kufumaniwa na wananchi wakiweza kuitwa waongo, jambo ambalo limezidi kujitokeza mara mingi au wazi na wazi zaidi, kana kwamba wananchi huenda wamechoka basi na wanataka kufanyiwa ile kazi ambayo waliweza kuahidiwa. Kumbuka hivi juzi hali iliweza kutokea namna hii bado, angalia kwenye hii video.
Na huyu waziri mumenipatia ni mtu ako na mpango mzuri sana, ananisaidia kupanga hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wa Konoin, mimi niko na swali mbili tu nataka niwaulize. Sawa sawa? Mimi nimeamua ya kwamba lazima tuunganishe Kenya iwe moja. Mimi nataka nijue kutoka Bomet, mnasema niendelee kuunganisha Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Sawa sawa. Na kazi ya pili, mimi nataka niwaulize ya kwamba ile mipango yetu yote ambayo tumetengeneza, mpango ya kuunganisha stima, mpango ya barabara, mpango ya afya, mpango ya elimu ya watoto wetu, mpango ile yote ambayo tumepanga, mimi naomba nyinyi tuungane ndio tuweze kutekeleza hiyo mipango yote, ili vijana hawa waweze kupata ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Tutaungana jameni, tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kongoi mising, Mungu awabariki nawapenda sana, mkuwe na mwaka mpya wenye baraka na mambo mingi. Mungu awasaidie na ajibu maombi yenu. Kongoi mising, Mungu awabariki sana. Sere.
Mwambie aje polepole, anatoka mbio. Telanga.
Watu wa Ngeri, hamjambo? Chamgei? Chamgei tugul? Omi komie? Muko kwa network? Hata mimi niko kwa hiyo network. Na nimefurahi, Mheshimiwa Rais, nimeona hapo kwa darasa vijana wa hapa Kapseret wameamua wao watafinya kompyuta, wanapata dola. Wale wengine ambao wako kwa mitandao, kazi ya matusi, ningewauliza waje hapa waone vile vijana wanafinya kompyuta na pesa inaingia kwa mfuko. Sababu ile ya kupiga kelele kwa mitandao, Ulipwe na wanasiasa, hiyo ni pesa ambayo haiwezi kukusaidia na ni kitu ambayo haiwezi kupea career. Lakini hapa through the online jobs platforms kuna kazi ambazo zitakuwekea career, na nashukuru yule kijana ameongea hapo juu, ametuonyesha vile wanaunda pesa na ameuliza, ameambia rais, hakuna kitu serikali inaweza kufanya kukuambia wewe ulio kwa matusi ya mitandao utoke huko uje hapa darasani uelimishwe, uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Kapseret, mtaamua muingie kwa madarasa, tuingie kwa online jobs, muachane na wale wa kelele. Wale wa kelele wataongea, waongee, na mwishowe pesa itakuja kwa wale ambao wako kazini, si ndio? Mko tayari? Sisi tuendelee kuchunga hii serikali, tuchunge huyu rais na naibu wake waendelee na kazi pamoja na Oscar Sudi engineer. Lakini huyu engineer wenyu ni engineer kweli? Huyu ni engineer kweli? Ni engineer mkarabati, na anakarabati siasa. Na tunampenda sababu naona wengine wakipiga kelele ati oh, Sudi haonekani bunge. Huyu Sudi bunge ndiye hutupangia mambo ili mipango ya serikali iendelee vizuri bunge. Bila huyu Sudi bunge, hiyo bunge haiwezi kuwa bunge. Kweli si kweli? Tuendelee na mkarabati na governor na MCAs wetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate.
Keses chamgei, hamjambo. Mwingine akasema ati anaweka mitego, tukamwambia wewe wa mitego utajitega mwenyewe, sababu huwezi kutega baba. Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alijitega hakujitega? Sasa mmesema baba aende AU, baba aende AU, awe kiongozi wa Afrika mzima. Mheshimiwa Prime Minister, unite the people of Africa the way you are uniting the people of Kenya. You are a great African nationalist and we envy you. We want to emulate your leadership and we thank you for working together with President Ruto, President Uhuru Kenyatta to unite all the people of Kenya. Kwa hayo mengi, watu ya Homa Bay, nirudi nisirudi? Nirudi tena? Na mtu akicheza na baba nifyeke, mtu akicheza na Rais Ruto nifyeke. Asanteni.